Hii haimuhitaji chawa. Mkichagua chawa, chawa kazi yake ni kukubali kila kinacholetwa na chama chake. Mtanyang'anywa ardhi zenu, chawa atasema ndio. Mtanyimwa barabara, chawa atasema ndio. Mtanyimwa afya, chawa atasema ndio. Mtanyimwa miundombinu, chawa atasema ndio. Kwenu hapa Gungu, wanafunzi wako hapa, watoto wenu. Wakati leo nakuja, nimekutana na wanafunzi wa shule ya msingi wamebeba meza na viti. Nikauliza, haya vitu wanapeleka wapi? Nikaambiwa shule ya msingi Gungu imeazima viti shule ya msingi ya sekondari Gungu ili wafanye mtihani. Sasa hivi wanarudisha viti shule ya sekondari Gungu. Kwa nini? Kwa sababu tuna viongozi, kumekuwa na diwani kwa miaka 5 wa Chama cha Mapinduzi ambaye hawajali, hana uchungu na nyie. Tumekuwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 ambaye hawajali, hana uchungu na nyie. Nimetembea hapa kwenye kata yenu, makorongo kila eneo, kila unapopita barabara za ndani makorongo, hakuna mifereji. Naambiwa nyumba maji yanavamia. Ni kwa sababu kwa miaka 5 tumekuwa na viongozi ambao hawana uchungu na maisha yenu, hawana uchungu na matatizo yenu. Nyie mlipatwa na mafuriko hapa, na mfano mzuri sana wa kuelewa kwamba mmekuwa na viongozi ambao sio watetezi wenu. Mlipata mafuriko hapa, akaja mkurugenzi na diwani na mkurugenzi na DC, wakawa wanataka kutoa fidia. Diwani wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwepo hapa Gungu akasema msiwape hizo fidia, nyumba zenyewe zilikuwa zimeshachakaa, zimeshabomoka. Kazi ya diwani, diwani ni kichwa cha wananchi wake kwenye kata, ndani ya manispaa, ndani ya halmashauri. Mbunge ni kichwa cha wananchi wake kwenye jimbo, ndani ya bunge. Diwani sio sehemu ya serikali. Diwani sio sehemu ya executive. Diwani anapaswa kusimama kupigania maslahi ya watu wake kwenye ngazi ya serikali za mitaa. Mbunge ana kazi ya kusimamia, kupigania maslahi ya wananchi wake kwenye muhimili wa bunge. Tafsiri yake, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, madiwani na wabunge, wakishakuwa wabunge wanajiona na wao ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi, sehemu ya serikali, wanakuwa upande wa serikali, kila kitu wanatetea serikali, wanawaacha nyie mkiangamia. Zitto, nataka nitoe mfano kidogo tu, mimi nakumbuka. Zitto alipokuwa mbunge, zahanati yenu ya Kikungu ilitaka kutaifishwa kwa mtu, kwa sababu ilionekana ni ardhi ya mtu. Kwa hiyo yule mtu ndio alikuwa anataka kupewa ile zahanati, nyie mkose huduma za afya. Aliyesimama madhubuti kuzuia hilo lisitokee ni Zitto Zuberi Kabwe. Mmesahau nyie? Twendeni tukafanye maamuzi. Tumewaletea kijana mzuri sana, msomi, aliyekulia Gungu, anayejua changamoto zenu, ndugu yangu Hussein Baswari. Ni kiongozi imara mwenye hofu ya Mungu, Maamuzi sahihi. Kwenye ngazi ya ubunge tumewaletea sio mbunge tu mwenye uzoefu, ni mbunge mahiri, mbunge wa kimataifa anayeheshimika kwa kuwapigania na kuwatetea Kigoma, naye ni Zitto Zuberi mwana wa Kabwe. Zitto amewahi kuwa mbunge, historia yake ipo inajieleza, haitafuti kwa tochi. Historia yake ipo inajieleza namna ambavyo alitoa muda wake, jasho lake na kusimama kwa uchungu kutupigania Kigoma. Hatupaswi kusahau.